Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiendelea katika risala hii au kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurumiyya cha Sheikh Abu Abdullah Ahmad bin Thabit Al-Wasabi wafaqahu Allah. Anaendelea kuelezea akasema, falismu yu'rafu, jina hutambulikiwa au hujulikana. Falismu yu'rafu, jina. Sasa anaanza kutaja moja baada nyingine. Baada ya kutaja aksamul kalam, vigawanyo vya maneno, aliposema kwa ni thalathatu, ni vitatu sasa, ambao ni ismun wa fi'lun wa harfun jaa limaana. Sasa moja baada ya nyingine anachambua moja baada ya nyingine. Anaanza sasa, utalijuaje kama hili ni jina? Asema falismu yu'rafu, jina hujulikaniwa bil khafdhi, kwa khafd. Khafdhi maana yake ni jar, ni jar, kwa kuingia ile jar. Maana yake tunaweza kusema kwa lugha ya kwanza sasa, maana yake bil khafdhi, kwa kuingia kasra, ni lugha ya kuanzia sasa, kama alivyosema kitabu kwa ni lilbadiina, wenye kuanza sasa, na sisi ni wenye kuanza sasa katika nahwu. Kwa hiyo tukisema khafd maana yake ni jar, ni kuwa lile jina limekubali kuingia kasra. Kwa ina maana ukiliona jina limeingia kasra, hilo ni nini? Ni jina limekubali kuingia kasra. Watanwini, na jina likiingia tanwini, hilo ni jina likikubali kuingia tanwini. Wa dukhuli alifi wal lam, na kuingia alif na lam, likikubali kuingia alif na lam mwanzo anakusudia, hilo ni jina, yani pale fil awwal, mwanzo. Mfano alhamdulillah, atatoa maelezo. Wa hurufi alkhafdhi, na hizo herufi za aljar, za jari, herufi za kutia kasra. Wa hiya, nazo ni min, ya kwanza ni min, imeleka, wa ila na ila, wa an na an, wa ala na ala, wa fi na fi, wa rubba na rubba, wal ba na ba, ba kusudi harfu ba, wal kaf ni ile kaf ka Muhammadin, wal lam, lam ni ile lam ambayo inaingia liman hadha, li Muhammadin. Wa hurufi alqasami, na herufi za kuwapa. Herufi za kuwapa zikiingia zinafanya nini? Zinajarisha. Wa hiya, nazo alwawu ni wau, walbau na ba, wattau na ta. Mfano wallahi wa billahi wa tallahi wan najmi idha hawa wadduha wal layli idha saja. Tamam, ndo hizo. Washamsi wadduhaha wal qamari idha talaha, hizo zote ni alwau, ni alwau alqasam, ni wao ya kuapa, na hizo nyinginezo tallahi wa billahi. Tukirudi sasa katika kuzichambua moja baada ya nyingine, anasema falismu yu'rafu, jina hujulikaniwa. Ai, maana yake chini nambari moja, maana yake yatamayazu alismu, jina linapambanuka. Yani yatamayaz maana yake vile linapambanuka. Alismu jina, an akhawaihi, kutokana na ndugu zake wawili, linajiweka kando. Jina linapambanuka kutokana na ndugu zake wawili ambao ni nani? Alfi'li, kitendo, walharfu ni herufi. Kwa hapa jina linakuwa linajibagua baina ya kitendo na herufi. Na kwa nini akaanza na jina? Wasema liannahu ashrafu wa a'la wa aktharu an akhwaihi, kwa sababu hili jina ndio tukufu zaidi, Na ambalo liko juu zaidi na ndio linalokuja zaidi katika lugha kuliko ndugu zake wawili, kuliko kitendo na nini na herufi. Na wanasema sentence ambayo ina majina inakuwa ni aqwa, ina nguvu zaidi. Mfano qama Zaidu, amesimama Zaid, kuliko kusema yaqumu Zaidu. Hii qama Zaidu ina nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio maana akaanza na jina. Kwa hiyo lakini ile jina linajibagua kutokana na ndugu zake wawili ambao ni nini? Kitendo na herufi. Bialamatin, kutokana na alama, min hadhihi alalamat, kupitia hizi alama. Bialamatin, linajibagua kutokana na alama, min hadhihi alalamat, kupitia alama hizi ambazo zitatajwa. Alama ya kwanza bilkhafdi, linajibagua jina kutokana na kitendo na herufi kwa kuingia nini? Kasra, jarri. Ambayo nambari mbili huwa alkasratu, hiyo khafdhi ni kasra, allati ambayo yuhdithuha, husababishwa, hutokea, husababishwa kasra hiyo na al-amil, yule mtendakazi, ambaye al-amil hapo nini? Litakuwa ni harfu jarri, ndo al-amil mtendakazi, fi akhiri alkalimat, katika mwisho wa neno, au ma naba anha, au kile ambacho kitakaa niaba ya hiyo kasra, kwa sababu khafdhi au jarri si kasra tu, ndio maana hiyo ni lugha ya kuanzia sasa, lakini time nyingine inakuwa jar kitu kingine ambacho si kasra, kama utakavyo kuona huko, ambayo inakuwa ni niabatan anil kasrati, ni niaba ya kasra. Kwa asema au ma naba anha, au ile ambayo inakuja kukaa niaba ya hiyo kasra, anha ay anil kasrati, kauli, kama mfano kauli yako pale utakaposema marartu bi Zaidin, nimepita kwa nani? Zaid. Hasa al-amili ni nani hapa? Aliyemfanya Zaidi aingie kasra ni nani? Ya ikhwa, ni nani? Ba, harfu ba, bi Zaidin. Hasa huyu ndo al-amili, ndo mtenda huyo, mfanya kazi, yeye ndo alimfanya Zaidi aingie kasra. Marartu bi Zaidin, nimepita kwa Zaidi. Kwa ina maana ismu limeitwa kasra kwa mtendakazi ambaye ni harfu jari, ambaye ni nani? Ni ba. Fa Zaidin, Zaidi ni ismun, ni jina. Kwa nini? Bidalili wujudi alkasrati fi akhirih, kwa dalili ni jina kwa sababu ya dalili ya kupatikana kasra mwisho wa jina. Ona, mwisho limeingia kasra Zaidin. Kwa ina maana hii ni dalili kwa hili ni jina, na lao ilikuwa si jina lisingeingia nini, lisingekubali kuingia kasra. Ndio maana ya maneno hayo, imeeleweka? Watanwin, ya pili ni tanwin. Tanwini anasema tanwini nambari tatu, huwa nunun sakinatun, ni nuni yenye sukuni, talhaqu akhira al-ism, ambayo inakutana na mwisho wa jina, lafdhan, kitamko tu, lakini tamko tu, watufariquhu, na hiyo nuni sakina inafarikiana na hilo jina khattan, kwa kuandika. Lafdhi linatoka mwisho wa jina, lakini ukiandika huiandiki. Ndio maana yake, umefahamu? Kauli, kwa mfano kauli yako utakaposema istaqbala Zaidun, si unasema Zaidun, lakini je, unaiandika? Huiandiki, lakini unaitamka katika lafdhi Zaidun, unaitamka pale, maana nuni sakina unaifanya nini? Unaitamka Zaidun, lakini je, unaiandika? Huwezi kuiandika, unaitamka tu Zaidun, ndio maana yake. Istaqbala Zaidun Muhammadan bihadiyatin. Ona unavyozitamka hizo nuni sakina, lakini yani tuntaq, zinatamkwa, walakin la yuktab, lakini haziandikwi. Kwa hiyo istaqbala Zaid maana yake nini? Istaqbala Zaid, amempokea Zaid Muhammad bihadiyatin, kwa zawadi, maana yake amempa zawadi. Fakullu min Zaidun, kila neno Zaidun wa Muhammadan na Muhammad wa hadiyatin ismun, ni jina. Kwa nini? Bidalili wujudi tanwin, kwa sababu ya kupatikana nini? Tanwini fi akhirihi, mwisho wake.
Zina tanwini mwisho wake. Wanulahidhu, na hapa yani tunajua tunapatambua, annana, kwa kwetu sisi, nataqna bin nun, tumeitamka nuni, fi akhiri lismi, katika mwisho wa jina tumeitamka nuni, walam naktubha, lakini hatujaiandika na wala huiandiki, unaitamka tu peke yake lakini huiandiki. Ndio mfano kama hivyo, lao kama unaenda kwenye ubao unaiandika Zaidun, itabidi uiandike nini chini mwisho? Nuni, Zaidun, lakini la, unaitamka tu, huiandiki Zaidun Muhammad. Kwa hiyo ndio tanwini. Kwa jina likiingia nuni sakina ambayo ndio hiyo tanwini, hilo itakuwa nini? Ni jina, linakubali kuwa jina. Nyingine, wa dukhuli alifi wal lam. Aliposema wa dukhuli alifi wal lam, jina linapokubali kuingia alifu na lam, yani fi awwalihi, katika mwanzo wake, mfano alhamdulillah, basi hilo linakuwa ni jina. Akasema nambari 4 chini, yani maana yake akusudia al, akusudia al. Walau abbara biha, na lau al-Imam Ibn Ajurrumi andielezea, ndo abbara ay fassala, lau angeelezea kwa ibara biha hiyo ya alif na lam, akaelezea lakana aula, angeelezea kwa al ilikuwa ni bora zaidi. Walau abbara biha, lau angeelezea al-Imam Ibn al-Ajurrumi kwa al lakana aula, ilikuwa ni bora zaidi kuliko kusema nini alif na lam. Ushafahamu kwa nini wasema kuna kaida yasema katika lugha yasema hivi, alharfu idha kana murakkaban, herufi itakapokuwa ni nini murakkab, ambayo imepandana, min kalimataini, zaidi ya maneno mawili, yuntaqu, yafanya nini? Hutamkwa. Umeelewa? Hii ni kaida ambayo ni maarufu inatumika katika lugha. Herufi yoyote ambayo imepandana zaidi ya maneno mawili yafanya nini? Hutamkwa, huhitaji kwa herufi tena, husemi tena alif na lam, utasema nini? Al. Mfano vile qadi, umeelewa? Lam, hal, kwa sababu ishakuwa nini? Mbili, huwezi kusema hana lam, la. Ndio maana yake ilikuwa bora zaidi. Ya kauli, kwa mfano kauli yako unaposema fahima talibu darsa, amefahamu mwanafunzi darasa. Ona hiyo at-talibu ad-darsa, sema fa kullu min talib, kila neno talib wa darsa na darsa, ismun ni jina. Kwa nini? Bidalili dukhuli al, kwa dalili ya kuingia al alayhi, juu yake, min awwalihi, mwanzo wake. Kwa maana mwanzo wake jina likiingia al, hilo nini? Ni ismu. Muhimu sana kufahamu, kwa sababu ukifahamu hivi utajua hili ni jina, hii nini ni fi'il, hii nini ni harfu, kwa sababu kuna vitu haviingii huku na huku haviingii, kwa utafahamu. Imeleka. Nambari nyingine tano, asema wa hurufi al-khafdi, na herufi za jari, ay maana yake wayatamayazu al-ismu, na jina linajibagua, linapambanuka, kujiweka kando na fi'li, bidukhuli harfin min hurufi al-khafdi alayhi, kwa kuingia moja miongoni mwa zile herufi za jari, herufi za kasra juu yake. Kwa jina likiingia herufi ya kasra, hilo ni nini? Ni jina. Wala fi'l haiwezi kuingia kasra, wala herufi haiwezi kuingia kasra. Kauli, kwa mfano kauli yako pale utakaposema safartu min Sanaa ila Makkata, nimesafiri kutoka Sanaa, mji mkuu wa Yaman, kuelekea wapi? Makka. Hasa waweza kuuliza ziko wapi hizo kasra? Ipo hapo, wewe huioni tu. Hiyo fatha hiyo niaba ya nini? Ya kasra. Kwa sababu gani? Liannahu ismun la yansarif, ni jina ambalo haliingii kasra, halisarifiki. Kwa hiyo ina maana kasra ipo hiyo, fatha niyabatan anil kasrati, ni niaba ya kasra, kama ninavyokuambia kwa timu nyingine hii inakuja kwa nini? Ni niaba. Tutakuja kuona mbele katika i'rab. Wa qaulika, na kauli yako utakaposema ramaitu sahma anil qaus, kwa ramaitu sahma, nimetupa ule mshari, anil qaus, kutoka katika upinde. Kuona anil qaus ina kasra qaus, kwa sababu imetoa kasra nani? Harfu jarri ya an.
Na kule Sanaa imetiwa kasra, imepata fatha ambayo ni niaba ya kasra kwa harufu gani? Herufi ya min. Kadhalika Makkata harfu ya jarri. Wa qawlika, na kauli yako pale uliposema tawakkaltu ala Allah, nimetegemea juu ya Allah. Allahi, ala Allah, kwa lafdhi aljalala ni kasra kwa kuingiwa na nini? Ala. Wa qawlika, na kauli yako Muhammad, Muhammad fil masjidi, yuko msikitini, ndani ya msikiti, fil masjidi. Wa qawlika, na kauli yako pale utakaposema rubba rajulin karimin, huenda mtu mkarimu, laqitu, nikakutana naye. Angalia, rubba rajulin karimin. Wa qawlika, na kauli yako utakaposema marartu bi zaidin, nimepita kwa Zaid. Marartu bi zaidin, harfu jar, Zaidi imeingiwa kasra kwa harfu jar. Wa qawlika, na kauli yako utakaposema kana wajhu rasuli sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kal qamari, ni mfano kama mwezi. Angalia kafu imetia kasra nini, neno gani? Alqamar. Wa qawlika, na kauli yako pale utakaposema alhamdulillahi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah. Lillahi, lafdhi jalala limepata kasra kwa nini? Herufi gani? Lam. Lillahi. Fahadhi alkalimatu alwaqi'atu, haya maneno yaliyotokea baada harfin, baada ya herufi, min hurufi aljar, baada ya herufi miongoni mwa herufi za jari, asma'u ni majina. Kwa sababu gani? Yote yameingia kasra. Bidalili dukhuli harfi aljar alaiha, kwa dalili ya kuingia herufi jari juu yake, harfu ya kasra, min awailiha, mwanzo wake. Awailiha, katika mwanzo wake, yanapokubali kuingia kasra, basi yakaoneshea nini? Ni majina. Kwa kumalizia, asema wa hurufi alqasami, na herufi za kuapia. Akasema hapo nambari 6, ai wayatamayazu alismu aidan, linajibagua vile vile jina vile vile, aidan vile vile linajiweka kando na kujiweka wazi jina vile vile kutokana na ndugu yake fi'li na herufi, bidukhuli harfin min hurufi alqasami alayhi, kwa kuingia herufi miongoni mwa herufi za nini, kuapia juu yake. Karatasi 12 ukifungua, asema walqasam, na kiapo, bifathi alqafi, kwa fatha ya qafu hiyo alqa, wasini na sini, fatha ya sini, wal alqasa almuhmala, sini ambayo haina vitojo ndio almuhmala. Maana sini ambayo haina vitojo ni nini? Ni sini. Yenye vitojo ni nini? Ni shin. Kwa sini ambayo ni muhmala, bimaana alyamin, hii ina maana ya kiapo. Sawa, ndio alqasam, maana yake alyamin, kiapo. Wa hurufi alqasami, na herufi za kiapo, min hurufi alkhafd, ni katika miongoni mwa herufi za jar, herufi zenye kutia kasra, zenye kutia kasra. Walakin sumiyat, lakini zimeitwa hurufi alqasam, zimeitwa hivi herufi za kiapo, lidukhuliha ala almuqsami bihi, kwa lidukhuliha, kwa ajili ya kuingia kwake herufi hizi, ala almuqsami bihi, kwa kile ambacho chenye kuapiwa kwake, kwa kile ambacho chenye kuapiwa kwayo, bihi, kwayo au kwa hicho chenye kuapiwa. Kakaulika, mfano kauli yako utakaposema wallahi, naapa kwa Allah. Ona, wallahi, naapa kwa Allah, la ajtahidanna, nitajitahidi, la ajtahidanna, wallahi, wallahi nitajitahidi. Wa uqsim billahi, naapa kwa Allah, billahi, wallahi maana yake naapa kwa Allah, la a'dilanna, wallahi nitafanya uadilifu. Watallahi, vile vile naapa na Allah, la ashabul ashrar, sitosuhubiana, sitowafanya marafiki watu waovu. Wallahi naapa kwa Allah, la ashabu al ashrar, sitowafanya usuhuba, maana sitosuhubiana na watu waovu. Falafdhul jalalati, tamko la Allah ndo lafdhul jalala ambao ni Allah, ismun ni jina, bidalili dukhuli harfi alqasami alayhi, kwa dalili ya kuingia herufi ya kuapia juu yake. Kuna maana wallahi watallahi Wa billahi, zote ni herufi za nini? Hurufi alqasam, herufi za kuapia. Kwa sababu gani? Kwa sababu juu yake imeingia nini? Kwa sababu ili lafdhul jalala limekubali kuingia hizo herufi, kwa likaonesha kwa hili ni jina. Kwa wahalumma jara, na mfano kama hivyo, wahakadha, kisia kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio jina linajulikana kwa kuingiwa vitu hivyo. Kwa hiyo tafikia hapa insha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma.